Wa familia moja kutoka kijiji cha Chesiywo, kaunti ya Bungoma, wamefariki baada ya kufunikwa na tope la maporomoko ya ardhi kufuatia mvua kubwa eneo hilo. Wakazi walioshuhudia tukio hilo wamesema mvua hiyo imekuwa ikinyesha kutoka jana. Beatrice Ndanu anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii ya tanzia.
Wakazi wa eneo hili la Chesiywo wamesema mvua hiyo ilianza mwendo wa saa 2 usiku na kusababisha mmomonyoko wa udongo ambao uliwafunika watoto hao watatu waliokuwa wamelala kwenye nyumba moja, huku wazazi wao wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Kwa bahati mbaya, baba mzazi alifariki alipokuwa akipokea matibabu.
Wawili walizikwa na mchanga, mmoja alifariki, nyumba ilimgonga kichwa, misumari ilimgonga na akafariki baada ya kushughulikiwa kupewa first aid, lakini haikuwezekana. Baba ya mtoto aliumia, mguu zake zilivunjika na alipelekwa hospitalini. Mama ndiye amepelekwa asubuhi hospitali, baba alipelekwa hospitali Dreamland, lakini haikuwezekana, kapelekwa Bungoma.
Martin Naibei, naibu chifu wa kata dogo ya Chemondi, amethibitisha kisa hicho na kuwataka wananchi kuhamia sehemu salama ili kuepuka majanga mengine kutokea kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
Tumekumbwa na janga baada ya mvua ambayo imenyesha usiku wote. Tumewahi poteza vijana watatu. Miili saa hizi iko kwa boma na wazazi wao wameelekezwa kwa sehemu za hospitali ili wapate matibabu ambayo inastahili. Wito wangu labda kwa wakazi wa sehemu hii, waja tuitafute sehemu ambazo zitahifadhi maisha yetu, tutafute sehemu salama kwa sababu ya mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tuone umuhimu wa maisha yetu, na waomba tafadhali, kwa sababu mmeshuhudia ile ambayo imefanyika saa hizi. Tumepoteza miili mitatu, na wito kama serikali hatungenuia tena kupoteza miili mingine.
Wanakijiji hao sasa wanatoa wito kwa serikali na idara ya kudhibiti majanga kaunti ya Bungoma kuwategea maeneo mbadala ili kuwaepusha na maafa zaidi, pamoja na kutoa msaada wa vyakula.
Na county government kuna pesa imetengwa katika janga kama hili, lakini hiyo pesa inakulwa katika hii county tu. Watu tangu mvua ianze katika nchi yetu ya Kenya mpaka sasa hivi hawajawahi tua pande hii ya Mlima Elgon kuambia watu wetu wateremke waishi mahali kwingine.
Catherine Chepkurgat Mengwa. Kila kitu imebebwa, hakuna namna yoyote tunaweza fanya. Tunaomba serikali mtusaidie, tuna uchungu. Tuna uchungu.
Beatrice Ndanu, Look Up TV.